الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فالنواصب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. Tukiendelea na darasa yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa muallif Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala ameelezea vitendo na kuhitimisha na almudhari, kitendo cha wakati wa sasa, akatueleza kwamba ni ma kana fi awwalihi ihda zawaid al-arba'i yajma'uha qawluka anaitu wa huwa marfu'un abada. Tukalisherehesha jambo hili katika darsa iliyopita, na akaendelea muallif kutueleza hatta yadkhula alayhi nasibun au jazim, kwamba fi'l mudhari inabaki kuwa ni marfuu isipokuwa pale ambapo itakapoingiliwa mudhari hiyo na nasibun, manake vitendea kazi ambavyo vinaifanya mudhari kutoka katika hali yake ya asili ya rafu na kuwajibishwa mudhari hiyo kupata nasbu au kupata jazmu. Kwa hiyo leo sharaa almuallif rahimahullahu ta'ala bidhikri nawasibi wa aljawazim. Ameanza muallif kuelezea ni nini hivyo vitu ambavyo hunasibisha mudhari, nyenzo ambazo huzifanya mudhari kupata nasbu ni zipi na jazmu vile vile ni zipi. Fayaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala: fannawasibu 10, nawasib ziko 10, wahiya an walan wa idhan wa kay wa lamu kay wa lamu aljuhudi wa hatta waljawabu bilfai walwawi wa au. Hizi ndizo nawasib kwa mujibu wa maelezo ya muallif wetu, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Na nawasib hizi ziko katika hali mbili kwa mujibu wa maelezo ya maulama wa nahwu. Kuna nne ambazo tansibu binafsiha. Ama alkufiyun, wa watu wa madhhabu ya Kufa, wao wanaona kwamba innaha nasibatun binafsiha, kwamba hizi adawati zote 10 zinanasibisha kitendo cha mudhari zenyewe. Lakini Basriyuna wao wanaona kwamba la tansibu binafsiha, sio 10 zote ambazo zinazonasibisha kitendo cha mudhari zenyewe, illa al-arbaa al-ula al-mutaqaddima, isipokuwa hizi nne za mwanzo ambazo ni an wa lan wa idhan wa kay. Hizi ndio wanaona kwamba ni nasibatun binafsiha, zinanasibisha zenyewe. Ama albaqi ambazo zimebakia wanaona kwamba tahtaju ila an mustatira, zinahitajia an ambayo inakuwa imejificha. Baadaha hiya allati tansibu. Wao kwa madhehebu yao wanaona an ndo ambayo inafanya kazi ya kukinasibisha kitendo cha mudhari. Kwa hiyo tufahamu kwamba watu wa Kufa wao wanaona kwamba zote 10 zinanasibisha kitendo cha mudhari kwa ujumla wake, lakini watu wa Basra, madhehebu ya Basra, wanaona kwamba al-arbaa al-mutaqaddima, hizi nne za mwanzo, tansibu binafsiha wa ma adaha, na ukiacha hizi nne basi wanaona zote zilizobakia hazinasibishi zenyewe. Fa innaha la tansibu indahum asalatan, asli hazinasibishi, wa innama an-nasib, kinachonasibisha ni ile an mudmara ambayo inakuja baada ya moja katika hizi adawati. Kwa hiyo tufahamu hivyo.
Lakini المؤلف رحمه الله تعالى huwa kufiyu almadhhab. Ibn Ajurrumi yeye madhehebu yake ni madhehebu ya watu wa Kufa, kwa hiyo ndio maana sarada al-ashara, amezileta kwa ujumla wake 10 na akasema kwamba hizi zote ni nawasib.
والذي ينصب الفعل المضارع بنفسه فأربعة أحرف, na herufi ambazo zinasibisha kitendo cha mudhari zenyewe ni herufi nne, wahiya an wa lan wa idhan wa kay. Amma an fa harfun, an hii ni herufi, na herufi tunafahamu kwamba kulluha mabniyatun, zote ni mabniya. Wa yaqulu almuallifu, amezungumza muallifu mwanzo wa kitabu kabisa kusema walharfu jaa limaana, kuashiria kwamba herufi zina maana. Wa maana hadha alharf ay almasdariya, maana yake ni masdar. Maanaha annaha tuawalu ma mansubiha bimasdar, kwamba hutafsiriwa pamoja na mansub, maana yake kitendo chake cha mudhari ambacho kimepata nasbu fasiriwa kwa maana ya masdar. Mathalan idha qala alqa'il, anaposema msemaji uridu an aktuba, uridu an aktuba, nataka kuandika, maana yake tuawalu ma mansubiha bimasdar. Uridu alkitabata, nahitaji au nataka kuandika. Kwa hiyo uridu alkitabata, hadha huwa almaana. Walamthilatu fi hadha kathiratun jidda, mifano katika herufi hii ni mingi sana. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, fa yuridu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu ala akhirih. Allahu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wa an harfun masdariyun wa nasbun mabniyun ala as-sukuni. Yukhaffifa fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu. والمصدر المؤول من أن وما بعدها في محل نصب مفعول به، في محل نصب مفعول به. ويقول الله أيضا وأخاف أن يأكله الذئب، وأخاف أن يأكله الذئب والله يريد أن يتوب عليكم. وهي معنى يا أني المصدرية، هذا حرف جاء لمعنى. ما هو المعنى؟ معنى يا herufi hii ni nini? Yani yadullu ala almasdari, inafahamisha masdar. Kwa hiyo utakapokuta an fa'lam wujuda madha almasdari fi kalima, tambua uwepo wa masdari katika neno hilo. Mathalan mtu unapozungumza ukasema yajibu an tajtahida, unapomwambia mtu yajibu an tajtahida, kwa hiyo ni al-ijtihad, al-ijtihad. Kwa hiyo tuawalu hufasiriwa an maa ma ba'daha bimasdari, pamoja na ile mudhari ambayo imebebwa na an kwa maana ya masdar. Hadha huwa almaana. Wa alharfu athani, herufi ya pili ambayo ameitaja muallif rahimahullahu ta'ala ni lan. Walan hadha huwa athani min an-nawasib binafsiha, ni herufi ya pili ambayo hunasibisha mudhari yenyewe. Na lan ni harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni aidha. Kwa hiyo ni herufi ambayo inakanusha, ni herufi ambayo inakanusha na inanasibisha kitendo cha mudhari. Kwa hiyo wa hadha an-nafyu daiman lilmustaqbal, na nafi hii inakuwa ni ya mustakbal, ni ya wakati ujao. Lan yadhhaba Muhammadun, Hatokwenda Muhammad, lan yadhhaba Muhammadun, hatokwenda Muhammad. Kwa hiyo lan ni harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukun. Yadhhaba fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Kwa hiyo hadha huwa al-i'rab. وأيضا الأمثلة في هذا كثيرة جدا. يقول الله سبحانه وتعالى: ولن يخلف الله وعده، ولن يخلف الله وعده. ومثاله أيضا: لن نؤمن لك، لن نؤمن لك. ويقول الله: لن نبرح عليه عاكفين، لن نبرح عليه عاكفين. Kwa hiyo tunaiona kwamba baada ya lan, baada ya adati hii ya nafi, ma ba'dahu tunaona kwamba ni mansubun biha, mansubun biha. Hii ni herufi ya pili ambayo ni min an-nawasibi binafsiha. Wa amma thalithu fahuwa idhan, wa amma idhan faharfu jawabin wa jazain wa nasbin mabniyun ala sukun. Herufi ya tatu ni idhan, ni herufi ya jawabu, manake herufi hii inakuja baada ya swali. Wayushtaratu linasbi almudari' biha thalathatu shurutin, na hushurutishwa kunasibisha mudhari' herufi hii kwa sharti tatu. Al-awwalu an takuna idhan fi sadri jumlati aljawab, idhan iwe ni mwanzo wa sentesi ya jawabu, iwe ni mwanzo wa sentesi ya jawabu. Mathalan tunapoulizwa an yaqula at-talibu ajtahidu fi durusi, mwanafunzi aseme najitahidi mimi katika masomo yangu. Fayaqulu almuallim, mwalimu aseme kumjibu idhan tanjaha, idhan tanjaha. Kwa hiyo tumeiona kwamba idhan iko mwanzo wa sentensi, idhan tanjaha. Kwa hiyo katika hali hii imenasibisha kitendo cha mudhari. Kwa hiyo hii ni sharti la kwanza, an takuna idhan fi sadri jumlati aljawabi, iwe idhan iko mwanzo wa sentensi ya jawabu. Kwa hiyo mithalu almustawfiyati lishuruti an yaqula laka ahadu ikhwanika saajtahidu fi durusi fataqula lahu idhan tanjaha. والشرط الثاني أن يكون المضارع الواقع بعدها دالا على الاستقبال, iwe mudhari ambayo imekuja baada ya idhan inafahamisha wakati ujao, inafahamisha wakati ujao, inafahamisha wakati unaokuja baadaye. Kwa hiyo mathalan unaposema ajtahidu fi durusi, najitahidi mimi katika masomo yangu. Kwa hiyo idhan tanjaha, idhan tanjaha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi utafaulu, manake utafanikiwa. Hii inafahamisha wakati ujao vile vile, idhan tanjaha. Wa amma shartu thalithu alla yafsila bainaha wa baina almudhari'i fasilun, kusipatikane kitenganishi baina ya mudhari' na baina ya idhan, ghaira alqasami au nidaa au la annafiya. Mathalan unaposema unapoanza katika ibara yako idhan abuka yafrahu, idhan abuka yafrahu, manake hapo kuna fasil na fasil yenyewe ni abuka. Kwa hiyo tumeona kwamba mudhari katika hali hii huwezi kuinasibisha kwa sababu ya kuanguka kwa sharti, sababu kumepatikana fasilun baina idhan wa baina mansubiha, na baina ya mudhari yake. Kwa hiyo katika hali hiyo idhan haitofanya kazi. Kwa hiyo idha qala laka qailun saajtahidu fi durusi fataqula lahu idhan tanjaha biduni fasil, basi na kitenganishi chochote. Wa mithalu almafsulati bilqasami, Maanake hivi ni katika vitu ambavyo vimeondolewa katika vile vitenganishi, kwa maana kinaweza kikaingia moja katika hivi vitu vitatu, imma qasam au nidaa au la nafia, na idhan ikaendelea kufanya kazi. Ndio anatoa mfano. Kwa hiyo unaposema mithalu almafsulati bilqasami an taqula idhan wallahi tanjaha, idhan wallahi tanjaha. Kwa hiyo kusipatikane kitenganishi chochote baina idhan wa baina madha wa baina almudhari'i, isipokuwa katika vitu vitatu. Moja katika hivi vitatu inapokuwa ni wasita, maana kitenganishi baina ya idhan na baina ya mudhari, itaendelea idhan kufanya kazi yake. Na tukiangalia mfano tunapomweleza kwa kumwambia saajtahidu fi durusi, nitajitahidi katika masomo yangu, fa taqula lahu, utamueleza utamwambia idhan tanjaha. Hii inaonyesha kwamba hakujapatikana kitenganishi chochote, kwa hiyo imenasibishwa mudhari kupitia idhan. Lakini tunapopata kitenganishi cha qasam, basi bado idhan itaendelea kufanya kazi. Unapotaka kumwambia kwamba idhan wallahi tanjaha, bado inaendelea kufanya kazi. Na vile vile kutumia nidaa, utamwambia idhan ya Muhammadu tanjaha, bado nidaa haiwezi kuondosha kazi ya idhan. Wa aidan mithalu almafsulati bila an-nafiya an taqula idhan wallahi la yadhhab amaluka dayaa, idhan wallahi la yadhhab amaluka dayaa, au idhan la yakhiba sa'yuka, idhan la yakhiba sa'yuka. Kwa hiyo hizi ndio sharti tatu ambazo zinahitajika katika herufi hii. Kwa hiyo idhan ni harfu jawabin wa jazain wa nasbin, wa yushtaratu linasbi almudhari' biha thalathatu shurutin, na ili ifanye kazi basi kunahitajika kupatikana kwa sharti tatu, kunahitajika kupatikana kwa sharti tatu. Wa amma kay fa harfu masdarin wa nasbin mabniyun ala as-sukun. Kay ni herufi vile vile ambayo hunasibisha kitendo cha mudhari chenyewe, maana herufi yenyewe hunasibisha kitendo cha mudhari. Na yushtaratu fi nasbi biha an tataqaddamaha lamu ta'lili, na sharti yake itanguliwe kai na lamu ta'lili. Mfano unaposema jitu likai adrusa, jitu likai adrusa, jitu fi'lu wa fa'ili, wallamu harfu jarri, harfu jarri mabniyun ala al-kasri, wa kay harfun masdariyun nasibun mabniyun ala as-sukuni, wa adrusa fi'lun mudari'un mansubun bikay wa alamatu nasbihi al-fathatu, wal masdaru al-muawwalu kay adrusa fi mahalli jarri ismun majrurun. Kwa hiyo tunaona kwamba kai imenasibisha kitendo cha mudhari. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala likai la ta'sau, likai la ta'sau. Wa yaqulu aidha kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum. Kwa hiyo al-amthilatu fi hadha kathiratun jidda. Wa yaqulu aidan kay taqarra ainuha, kama kawaida kay harfu masdarin, harfu masdarin wa nasbin wa istiqbalin, vyovyote unaitia irabu unapotaka wewe. Harfu masdarin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukuni, au unaweza ukasema harfun masdariyun nasibun mabniyun ala sukuni. Fataqarra fi'lun mudari'un mansubun bikay wa alamatu nasbihi alfathatu wa 'aynuha fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu.
وهو مضاف، والهاء ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. والخامس لام التعليل، لام التعليل ambayo muallif yeye ameita kwa lamu kai, lamu kai ambayo ni lamu ta'lili, na عبر عنها المؤلف بلام كي لاشتراكهما في الدلالة على التعليل، وسبب يكون kushirikiana kwa maana yake lamu kai ni sawa na maana التعليل, kwamba inatolea sababu kitu. Mathalan yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس. لتبين، اللام حرف تعليل، حرف تعليل ناصب مبني على الكسر، وتبين فعل مضارع منسوب باللام، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. وقولك جئت لأدرس، جئت لأدرس، اللام حرف تعليل ناصب مبني على الكسر، وأدرس فعل مضارع منسوب باللام، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، الفتحة الظاهرة. Kwa hiyo tunaposema jitu liadrusa, kwa hiyo irabu hii ni irabu khas kwa watu wa Kufa, madhhabu ya Kufa. Lakini Ahlul Basra kama tulivyotangulia kusema kwamba zile adawati nne almutaqaddima hizi ndio ambazo tansibu binafsiha, lakini hizi la tansibu binafsiha. Kwa hiyo hizi wao wanaingiza an almustatira, maana wanaingiza an. Kwa hiyo unaposema jitu liadrusa, wao allamu ni harfu madha? Harfu jarri, harfu jarri. Kisha kuna an, nasema jitu lian adrusa, jitu lian adrusa. Kwa hiyo la tansibu alfi'l almudari, lamu hainasibishi fi'l almudari. Inna lam hadhihi harfu jarri, harfu jarri. Kwa hiyo wao wanaifanyia tawil kwamba wanaposema jitu lian adrusa, adrusa fi'l mudari' mansubun bimadha? Bi an mudmara. Wal aslu jitu lian adrusa. Kwa hiyo an mustatira wal fi'l mudari' fi mahalli jarrin, ya ile lamu ya jarri. Kwa hiyo hadha huwa sahih indahum, inda madhhabi ahli al-Basra. Kwa hiyo masala yako katika hali hiyo, lakini aisar almadhahib ni kutia irabu ambayo wameitia watu wa Kufa, kutosheka kwamba lamu ni harfu madha, lamu ni harfu ta'lil nasibun mabniyun ala sukun, wa adrus fi'l mudari' mansubun bil lam wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira. Faqat al-ikhtilafu fi al-fikra, kama nilivyotangulia kusema kwamba khilafu imekuja tu katika fikra. Limadha qalu yujadu an, kwa nini wao watu wa Basra waseme kuna an? Liannahum wajadu fi kalami al-arabi dhalika wa fi al-Qur'ani, kwa sababu wamekuta katika maneno ya Waarabu na katika Qur'an. Ahyanan yaktubun, kwamba wao wanaandika ahyanan, baadhi ya wakati wanaandika an na baadhi ya wakati an haipo. Mathalan qawli Allah subhanahu wa ta'ala, wa umirna linuslima lirabbil alamin, wa umirtu lian akuna awwala almuslimin. Kwa tunaona katika aya ya kwanza wa umirna linuslima lirabbil alamin, lakini aya ya pili wa umirtu lian akuna awwala almuslimin. Kwa hiyo faqat alikhtilafu fi alfikra. Wasadisu lamu aljuhudi, ni lamu aljuhud, lamu ambayo inapinga. Wa alamatuha an tusbaqa bima kana au lam yakun. Mathalan qawluhu subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wa qawluhu lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Kwa hiyo lamu aljuhud ni lamu ambayo maksuratun, Masbuqatun bikaunin amin manfiyin. Kwa hiyo tunaona kwamba inaingia kwenye mudhari na inainasibisha bi an mudmaratan. Wasumiyat bihadha alismi liannaha tufidu an-nafy al-qati', kwa sababu inafahamisha kukanusha moja kwa moja, walinkara tamma lima qablaha wa ma ba'daha, inakanusha moja kwa moja ya yale maelezo ambayo yamepita na yale maelezo yajayo. Kwa hiyo lamul juhudi dhabituha an tusbaqa bima kana au lam yakun, kipe sharti yake kuu ni kutanguliwa kwa ma kana au itanguliwe na neno lam yakun. Kwa hiyo mithalu qawluhu ta'ala ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, wa qawluhu ma kana Allahu liyu'adhibahum. Kwa hiyo hii ni mifano ya lamu aljuhud. Na unaweza ukasema ma kana alkaslanu liyanjaha, ma kana alkaslanu liyanjaha. Kwa hiyo tunaona kwamba ma kama kawaida ni harfu nafi, na kana fi'lu madhi nasikh, alkaslanu ismuha wa khabaruha mahdhuf wa taqdiruhu muridan. Kwa hiyo ma kana alkaslanu muridan. Kwa hiyo liyanjaha, اللام حرف جحود ناصب مبني على الكسر، مبني على الكسر لينجح. وينجح فعل مضارع منسوب بلام الجحود وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، لكن على مذهب البصرة أو لينجح moja kwa moja لام هنا حرف الجر. وينجح فعل مضارع منسوب بأن مضمرة بعد اللام وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، والمصدر المؤول من أن وما بعدها في محل جر باللام، في محل جر باللام. علامة لام الجحود أن يسبقها ما كان أو لم يكن، علامة yake itanguliwe na ما كان أو لم يكن. وأما السابع حتى فنحو قوله تعالى واصبر حتى يحكم الله، واصبر حتى يحكم الله. وحتى حرف تعليل وغاية، ina maana mbili herufi, imma ta'lili ambayo inafidisha sababu au ghaya, mabniyun ala sukun. Mathalan unaposema anamu hatta astariha, limadha tanam, kwa nini unalala? Nalala hapa ili nipate kustarehe, maana yake anamu bisababi al-istiraha. Kwa hiyo ma ba'daha fahuwa sababun lima qablaha, starehe imekuja ni sababu ya ibara iliyotangulia nyuma. Kwa hiyo nalala ili nipate ni starehe, nipumzike. Maana yake nalala ili nipate nipumzike. Kwa hiyo anamu fi'lun mudari'un ma مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا، وحتى حرف تعليل ناصب مبني على السكون، ومعناه بسبب، ili nipate kupumzika. Wa astariha fi'lun mudari'un mansubun bihatta wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wa aidan maana alghaya, والمثال أنام حتى يؤذن للفجر، nalala mpaka iadhiniwe alfajiri. Kwa hiyo hatta harfu ghayatin nasibun mabniyun ala sukun. Hal almaana anamu bisababi aladhan, je, maana nalala kwa sababu ya adhana au anamu ila an yuadhan, au nalala mpaka pale itakapoadhiniwa adhana. Kwa hiyo nalala mpaka itakapokuja kuadhiniwa adhana. Kwa hiyo ni harfu ghayatin lianna ma ba'daha laysa sababan lima qablaha, kwa sababu kuja kuadhiniwa adhana hakuna mafungamano kule na usingizi wako na ibara iliyopita nyuma.
Kwa hiyo hatta lahu ma'nayan, ina maana mbili, maana tufidu ta'lil wa ghaya. Kwa hiyo anamu hatta astariha, hii ina maana ta'lil, wa anamu hatta yuadhana lilfajri ina maana ghaya, mpaka utakapofika muda wa kuadhiniwa adhana ya alfajiri, mpaka itakapofika muda wa kuadhiniwa adhana ya alfajiri. Kwa hiyo hatta yufidu alghayata au at-ta'lila. Aiyo, maana alghayati anna ma qablaha yanqadhi bihusuli ma ba'daha, nahwu qawli llahi ta'ala hatta yarji'a ilayna Musa. Wa maana at-ta'lili anna ma qablaha 'illatun lihusuli ma ba'daha, nahwu qawlika liba'dhi ikhwanika mathalan dhakir hatta tanjaha, manake pitia hatta tanjaha ili iwe ni sababu ya wewe kufaulu. Hadha huwa almaana. Wa amma athaminu fa'u sababiyya wa tasi'u wawu alma'iyya. Hizi ni herufi mbili. Idha kana alfa'u bimaana sabab, fa inapokuwa na maana sababu, basi tansibu almudhari pamoja na wao, na wao inakuwa na maana maa, upamoja. Kwa hiyo zote hizi zinanasibisha bisharti an yaqa kullun minhuma fi jawabi nafyin au talabin, kwa sharti zitakapokuwa zimekuwa katika zimejitokeza baada ya jawabu la kukanusha au talab. Na hivi tutavielezea. Na tunapoeleza kuhusiana na faa, manake unaposema ijtahid fatanjaha, ijtahid fatanjaha, kaifa taarifuha, vipi utaifahamu kwamba hii ni faa asababia? Na alamatuha an yasbiqaha nafyun au talab, lazima itanguliwe na nafyi au talab. Manake unaposema ijtahid fatanjaha, ijtahid, ijtahidi, hii ni fi'lu madha? Fi'lu amri, fi'lu amri. Kwa hiyo ni talabihi, talab au talab ni fi'lu amri, au utakuta nahyi. Lam yajtahid alkaslanu fayanjah, lam yajtahid alkaslanu fayanjaha, au la tal'ab faaghdaba. Zote hizi tunaona kwamba zina alaka, ima zimetanguliwa na nafi au zimetanguliwa na talab. Na tunapozungumzia wao almaiya, unaposema ijtahid wa tanjaha, ay fi nafsi alwaqt, na hadhihi alwaw tufidu anna an-nafya au at-talaba mutawajjihun ila ma qablaha wa ma ba'daha mujtami'ain ma'a, lazima viwe vimekusanyika, la an kulli minhuma ala hida. Unaposema ijtahid wa tanjaha, manake fi nafsi alwaqt, unapojitahidi basi utafanyaje? Basi utafanikiwa. Kwa hiyo inakuwa ma qablaha wa ma ba'daha mujtami'ain ma'a. Mathalan qawli ya mshairi la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, sikataze tabia kisha muda huo huo na wewe ukafanya ukaitenda mfano wake. Kwa hiyo fa'u sababiyya wa wau al-ma'iyya bisharti an yaqa kullun minhuma fi jawabi nafyin au talabin. Amma an-nafyu, tunapoizungumzia nafyu, mathalan qawli ya Allah la yuqda alayhim fayamutu, la yuqda alayhim fayamutu. Wa amma at-talabu فثمانية أشياء: الأمر والدعاء والنهي والاستفهام والعرض والتحضيض، أي العرض والتحضيض والتمني والرجاء. Tunapoizungumzia amri ambayo ni talab, fahuwa talabu as-sadiru min al-azim liman huwa dunahu, nahwu qawli al-ustadhi litilmidhihi dhakir fatanjaha, Kauli ya ustadhi anapomwambia mwanafunzi wake soma, piga murajaa, si utafanikiwa, watanjaha. Kwa hiyo fatanjaha au ukatumia wao almaiya fatanjaha, yani ukasema watanjaha baada ya fa ya sababia. Kwa hiyo vinaendana hivi. Kwa hiyo dhakir fatanjah au watanjah. Wa amma ad-du'a fa huwa at-talabu الموجه من الصغير إلى العظيم، نحو اللهم اهدني فأعمل الخير، اللهم اهدني فأعمل الخير أو وأعمل الخير. هذا هو ماذا؟ الدعاء، يعني طلب. Allah niongoze nifanye khair, fa'amala alkhaira, iwe ni sababu mimi kufanya khairi, au a'mala alkhaira, na nifanye khairi muda huo unaokuwa unaniongoza ya Rabb. Wa amma nahyu la tal'ab fayadhi'a amaluka, usicheze basi akapotea kwa sababu ya mchezo wako matarajio yako. Au wayadhi'a amaluka, muda huo unacheza yakapotea nini yale matarajio yako, na yakapotea matarajio yako. Fa amma istifhamu fanahwu hal hafidhta durusaka fa asma'aha laka au wa asma'aha laka, hakadha. Je, umehifadhi masomo yako? Basi nipate niyasikilize, nikusikilize. Maanake umehifadhi kwa ajili ya kupata kukusikiliza, au nikusikilize muda ambao umehifadhi na nikusikilize. Wa amma al-ardhu fa huwa talabu birifqin nahwu ala tazuruna fanukrimaka, ala tazuruna fanukrimaka, hivi utuzuru basi kwa ajili hiyo tukapata kukukirimu. Au wanukrimaka, maanake muda ambao unatuzuru na sisi tunakukirimu wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi herufi zote zimenasibisha af'ala almudhari'a baadaha, zimenasibisha vitendo vya mudhari'a baada ya herufi hizi. Wa amma at-tahdhib fa huwa talabu ma'a hathi wa inzi'aj nahwu hal addaita wajibaka fayashkuraka abuka au wayashkuraka abuka, je, umetekeleza wajibu wako? Fayashkuraka abuka, ili apate akushukuru baba yako, au na kushukuru baba yako kwa hilo. Manake baada ya kume umefanya muda huo huo umefanya wajibu wako ili apate kushukuru wewe. Wa amma at-tamanni fa huwa talabu al-mustahili au ma fihi usrun nahwu qawli ash-sha'iri faya laita ash-shababa ya'udu yawma fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu, wa nahwu laita li malan fa ahujja minhu, laita li malan fa ahujja minhu.
Wa amma ar-raja fa huwa talabu al-amri al-qarib al-husuli nahwu la'alla Allah yashfiyani fa'azuraka. Na raja tofauti na tamanni, ni kutaraji kitu ambacho kina uwezekano kule kutimia kwake, kwamba nataraji huenda Allah akanipa mimi shifaa, faazuraka, basi kwa sababu hiyo nikapata kukuzuru wewe. Kwa hiyo tunaona kwamba herufi zote hizi zinanasibisha kitendo cha mudhari. Wa amma al-ashir huwa au asluha harfu atfin mabniyun ala sukun, asili yake ni herufi ya atfi, ndio asili ya au. Wa lahu maani mukhtalifa, au ina maana nyingi sana, na maana zake hudhihiri ala hasabi aljumla. Mathalan au lilikhtiyari, askunu fi dari salami au Zinjibar, au litaqsim, mathalan alkalimatu ismun au fi'lun au harfun litaqsim, au lishakki, dafa'tu dirhamaini au thalatha, tashuk, una shaka kwamba umelipa dirham mbili au tatu. Au lilibaha, ishrab hadha au hadha, law sharibtahu ma'an laysa mushkila, kama utakunywa huku na utakunywa huku au utakunywa maziwa utakunywa na maji, hakuna tatizo. Kwa hiyo lilibaha. Kwa hiyo mata yakunu alfi'lu almudhari'u mansuban ba'daha, ni wakati gani au
Inanasibisha kitendo cha mudhari. Kwa hiyo yunsabu alfi'lu almudhari, hunasibishwa fi'lu almudhari baada au idha kana bimaana hatta au illa, pindi itakapokuwa hii au ina maana ya hatta au ina maana ya illa. Kwa hiyo tunapata kutambua kwamba laha maana yani, kwamba au ina maana mbili ili inasibishe kitendo cha mudhari. Kwa hiyo alama ya kwanza au bimaana hatta, bimaana hatta. Kwa hiyo an yantahi alfi'lu alladhi qablaha shay'an fa shay'a, manake unapozungumzia kitu manake unakusudia kumalizika kwa kile kitendo kidogo kidogo. Mathalan idha qultu laka saajtahidu au anjaha, saajtahidu au anjaha, manake nitajitahidi mpaka nitakapofaulu, mpaka nitakapofaulu. Kwa hiyo hal yakunu alijtihadu marratan wahida, je, jitihada inakuwa ni mara moja? La, alijtihadu shay'an fa shay'a, jitihada inakuwa taratibu kidogo kidogo. Kwa hiyo katika irabu yake hiyo au harfu nasib mabniyun ala sukun. Na alama ya pili au bimaana illa, mata takunu au bimaana illa an yantahiya alfi'lu alladhi qablaha marratan au duf'atan wahida, kitendo kimalizike baada ya au mara moja. Mfano unaposema saaksiru alqalama au yaktuba, au yaktuba, au hii haina maana ya mwanzo tulivyosema saajtahidu au anjaha, au ya anjaha ni hatta anjaha, anjaha maana yake ina maana hatta, kwamba nitajitahidi mpaka nitakapofaulu. Kwa hiyo taratibu. Lakini unaposema saaksiru alqalama au yaktuba, nitaivunja kalamu au iandike, maana ya au hapa ni illa, maana yake nitaivunja kalamu isipokuwa itakapoandika ndo nitaacha kuivunja. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo itakapokuwa au ina maana ya hatta au ina maana ya illa, wakati huo itanasibisha kitendo cha mudhari, wakati huo itanasibisha kitendo cha mudhari. Kwa hiyo au yushtaratu fi hadhihi alkalima an takuna bimaana illa au bimaana ila, ambayo ni hatta. Hii ni lugha nyingine ambayo hutumika. Kwa hiyo unaweza ukasema hatta au ila, yote ni maana wahidan. Kwa hiyo hii ndiyo dhabiti yake. Wa dhabitu alula an yakuna ma ba'daha yanqadhi duf'atan wahida. Unaposema ina maana ya illa, la aqtulanna alkafira au yuslima, nitamuua kafiri au aslimu, moja kwa moja, manake nitamuua asiposlimu. Lakini dhabitu thania an yakuna ma ba'daha yanqadhi shay'an fa shay'an, nahwu qawli ash-sha'iri
la astashilanna as-sa'ba au udrika al-muna faman qadat al-amalu illa lisabiri. Kwa hiyo hadhihi hiya an-nawasib, hizi ndio nyenzo ambazo zinainasibisha fi'lu al-mudhari: an wa lan wa idhan wa kay wa lamu kay wa lamu al-juhudi wa hatta wal jawabu bil fa'i wal wawi wa au. Kwa hiyo madhhab ya Ibn Ajurrumi rahimahullahu ta'ala ni madhhab ya watu wa Kufa. Kwa hiyo yeye anaona kwamba zote hizi ni nasibatan binafsiha, zinainasibisha mudhari zenyewe. Amma ahlu al-Basra fahum yarawna anna hadhihi al-arba'a za mwanzo, nne za mwanzo, nasibatan binafsiha, wa amma al-baqiya fahiya la tansibu binafsiha bal tahtaju ila an mustatira ba'daha wa hiya allati tansibu. Kwa hiyo hadha huwa mukhtasaru hadha ad-dars, wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala أن ينفعنا به، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.